Kama tulivyosema, serikali imetoa ile ada kule, gharama zile zimekuwa bure. Kwa hiyo namna nyingine, na hizi mashine zilitolewa na serikali kwa ajili ya kupunguza yale makali au watu waweze kusoma. Kwa hiyo leo tunafanya hivi kwa sababu mradi wetu umeendelea kufanya vizuri kushirikiana na jamii. Kwa hiyo mkuu wa wilaya anafanya hapa katika wale wachache 25, 22 kutoka kata zote za mamlaka ya mji. Hii itakuwa ni kama mfano kwa hawa wakiwakilisha wenzao.
Kwanza kabisa mimi nipongeze baraza kwa kuwajali watoto wenye uhitaji. Najua katika jamii watu hatufanani, si ndio? Na watoto hawa wengine si makusudio yao kuwa na hali ngumu. Inawezekana yamkini wazazi wake wote labda wametangulia mbele ya haki, au mzazi anaumwa, kwa hiyo anakuwa hana uwezo. Lakini mtoto huyu huwezi kujua kesho atakuwa nani. Inawezekana huyu akaja kuwa waziri wa kesho. Sasa asipopata fursa anaweza akawa tumepoteza kipaji hiki. Lakini kwa hili mnalolifanya mwenyekiti ni jambo jema, na mimi natoa rai muendelee kuwasaidia watoto hao wenye mazingira magumu. Kwa hiyo leo tunatoa vifaa hivi vya shule kwa watoto 22 kutoka kata zote za mamlaka ya mji mdogo wa Vwawa. Kwa hiyo hongereni sana na Mungu atawabariki sana kwa hiki mnachokifanya. Leta mkono. Ukasome kwa bidii mwako mwenyewe. Kwa hiyo misaada ikawe chachu ya kukuwezesha wewe kusoma kwa bidii ili siku moja tukuone ukiwa kama mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au waziri, sawa?